Kwenye ziara, lakini mwenyekiti nikwambie leo ndio nimeona watu. Leo nimeona watu wengi wana CCM, na mimi niwaambie nitafikisha salamu hizi kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Nitamwambia mama, siku ukipata nafasi ukaenda Shinyanga, fika kule Nyankende. Na mimi Mheshimiwa mbunge nikupongeze. Leo tokea asubuhi tuko wote mpaka na mimi nimepata hamu ya kutafuta jimbo. Sasa sijui, mimi nimepita maeneo mengi, kuwa na mbunge wa aina hii, ndugu zangu, mumshukuru Mungu. Mumshukuru Mungu. Yaani mtu anajua kila kitu, anajua kila tatizo la wananchi wake. Manake hapo unajua kuna aina mbili za watu. Unajua kazi inaweza kupata mtu. Alafu unaweza kwenda ukakuta mtu alikuwa anatafuta kazi akapata kazi. Sasa mimi Ushetu nasema kazi imepata mtu, sio mtu kapata kazi. Hapa kuna mbunge, yaani kazi ya changamoto za wananchi, utekelezaji wa ilani hii, amepatikana mtu wa kuibeba CCM hapa Ushetu. Na mimi nataka kukuambia Mheshimiwa mbunge, kwa kipindi chote nitakachokuwa mlezi na wenzangu hawa na wote sisi tutakuunga mkono ili Ushetu iende mbele. Waheshimiwa madiwani, niwapongeze sana. Mwenzenu hapa anaitwa Doa, amewawakilisha vizuri sana, na mwenyekiti amesema hapa madiwani wote 20 wa Ushetu ni watu makini kama Doa. Sasa hapa hii inakuwa sasa hili jimbo ni hatari sana. Maana nilikuwa namuuliza mwenyekiti, huyu ni diwani wa hapa au ameenda kukodi? Anasema ni wa hapa. Kasema sasa madiwani hao wazuri si walitakiwa kuwa kule mjini, wamekujaje kuleka huku polini? Yaani huyu diwani bwana, mimi amenishangaza sana. Lakini tokea juzi jana niko na mwenyekiti wa halmashauri. Sasa nikawa namtizama mwenyekiti wa halmashauri, nikasema mbona amekaa kama meneja wa benki? Nikasema huku kuna nini? Mbona kila mtu unayemtizama amekaa kama vile meneja wa CRDB, meneja wa NBC. Hapa kuna nini? Alafu ni polini huku. Mimi nilijua hao wajanja watakuwa mjini. Lakini mimi niseme Mungu ni mkubwa, na chini ya Chama cha Mapinduzi, chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, tutaona maajabu. Tumuunge mkono rais wetu. Rais wetu ana malengo makubwa sana ya kutatua kero zote za wananchi. Inawezekana hana uwezo wa Mungu wa kusema jambo liwe leo likatokea leo, lakini kwa nguvu za kibinadamu chini ya CCM maji yatakuja, umeme utaenda mpaka kwenye vitongoji, barabara zitakwenda na maendeleo yatakuwa makubwa. Na mheshimiwa mbunge, hili la kupata eneo la hifadhi tutaenda, tutachukuana, tutaenda huko maliasili, tutaenda wote, tutapigana mpaka kitaeleweka tu. Tutapambana tu, tutapambana. Inawezekana isitokee leo au kesho, tusitoe ahadi za uongo, lakini tutaenda kupambana. Mimi niseme kitu kimoja, nina furaha kubwa sana kwa sababu nasema Kama majimbo yote yangekuwa hivi, kama mabaraza yote ya madiwani yangekuwa kama madiwani wa Kahama na Ushetu, nchi yetu hai kwa ndoto za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tungefika mbali kwa muda mfupi sana. Tukijenge chama chetu. Mwezi wa 11 kuna uchaguzi tarehe 27. Huyu bwana ana akili, huyu jamaa ana akili kuliko naibu katibu mkuu. Mimi niseme tarehe 27 mwezi wa 11. Unajua tochi ukitaka iwake, kama tochi ni ya betri 2 au betri 3, lazima yale mawe, zile betri zitazame upande mmoja. Ukikosea tochi moja ikageuka upande mwingine, itawaka, hutapata mwanga, hutaweza kuona njia kwenye giza. Sisi tunataka maendeleo, ni kama vile tunapasua giza. Jamani, tusichanganye tu kwenye tochi tukaweka betri mbele, katikati tukaweka gunzi la mahindi, alafu tukaleta betri tena, haitawaka. Sisi tuweke betri zikae sawa, zote ziwe za rangi ya kijani, zielekee mbele ili maendeleo yaende. Hapa ndugu zangu, kwa maendeleo haya ambayo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameyaleta kupitia Chama cha Mapinduzi na serikali yake, tuendeni tukawaeleweshe wananchi wetu kwamba changamoto zilizobaki zote ziko kwenye mipango, zote zitapata utatuzi. Wananchi watupe wenye viti wa vitongoji, watupe wenye viti wa vijiji, watupe wenye viti wa mitaa pale kwenye manispaa, ili Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, manake ni kama tochi, kama betri iliyokaa mbele. Sasa msipompa huku mabetri mengine, hii taa haitawaka. Twende tukakipiganie chama chetu, tushinde vitongoji, tushinde vijiji vyote, na kule kwenye manispaa tushinde mitaa yote. Lakini mimi niseme katika ilani ya Chama cha Mapinduzi hakuna kilichotajwa kwamba humu ni cha wana CCM. CCM ndio chama ambacho kinalinda maendeleo ya nchi yetu, ndio chama kinacholinda amani ya nchi yetu, ndio chama kinacholinda mshikamano wa nchi yetu, ndio chama kinacholinda umoja wetu. Kwa hiyo wana CCM, hata wale wasio wana CCM, lazima tushirikiane nao, ni ndugu zetu, ni jamaa zetu. Na ndio maana serikali ya CCM hata ikiweka mradi wa maji, kwani pale unaenda kuchota maji unaonyesha kadi ya CCM? Hata ukiwa vyama vingine utakunywa hayo maji. Kwa hiyo CCM tuna dhamana kubwa kwa ajili ya mustakabali mwema wa nchi yetu. Kwa hiyo tuhakikishe chaguzi zote zinakuwa za amani na utulivu, kwa sababu hilo ni jukumu letu CCM. Lakini ushindi ni lazima. Mimi niwapongeze sana vijana wa Ushetu, niwapongeze sungusungu, niwapongeze wakina mama na kwaya zote nilizoziona hata zilizotoka Kahama. Mnafanya kazi kubwa ya maendeleo. Hongera sana kwenye kilimo. Tumeona Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alivyoongeza bei ya tumbaku, lakini Mheshimiwa Rais ameelekeza hata kwenye zao la mpunga itolewe ruzuku ya pembejeo. Kwa hiyo huko tunakokwenda Hata kwenye mpunga kutakuwa na pembejeo za ruzuku kutoka serikalini. Mama Samia anataka wakulima ambao ni wengi nchi hii wapate neema, wawe matajiri, wawe na maisha bora, nchi yetu iende mbele. Kwa hiyo sisi wote kwa pamoja tuhakikishe CCM inashinda ili hizi sera safi, mipango hii mikubwa ya maendeleo kwa ajili ya kuboresha maisha ya wananchi ifanikiwe. Niwashukuru sana WANAUSHETU, niwashukuru sana ndugu zangu wa Nyankende, haswa hapa Mwadui, na mimi nawaahidi nitawakumbuka siku zote. Tutashirikiana na mbunge, tutashirikiana na madiwani, tutashirikiana na chama wilaya na mkoa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa yuko hapa.